Kasongo yeye mobali na nga.
Vipi?
Yaani naona unaingia mkuku mkuku, habari yako?
Safi, nakucheki na kuijia na wewe.
Yaani ndo kwangu humo.
Mimi ni kwa ndani malizana na ndani kwako hapo.
Yaani humo, yaani mimi ndo nilikuwa natoka, ina maana hamna mtu humo, ni kwangu. Lakini kama taka walishatoa hela ya taka.
Sio mtu ataka bwana.
Na?
Ni mtu ataka, unanioneje wewe? Sisi ni watu tunasimamia taifa hili, watu tunasimamia hili taifa bwana.
Si mwenyekiti ndo anasema hivi.
Sio mwenyekiti bwana. Ungenielewa sawa. Mimi nimeaminiwa na mamlaka, mimi ndo nitakaye kusanya fedha ya deni la taifa. Nasikia tuna deni kubwa sijui trilioni ngapi.
Kasongo yeye mobali na nga.
Kwa mimi ndo nakusanya nyumba kwa nyumba. Kwa unachokipata chochote na gawana na wenzako masikini kama wewe walopoteza wazazi wao kwa ugonjwa wa ukimwi.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Kwa wewe unachangia shilingi ngapi kwa taifa hili?
Yaani hebu sijakuelewa hapo ulichokuwa unakiongea kwamba
Tunakusanya fedha tumalize deni kama taifa.
ndio.
Sawa, maana taifa haitaki longolongo. Mpaka tuingia kwa uchaguzi tushamaliza deni fiu. Tunakusanya deni la taifa na mimi ndo nakusanya. Jina nani? Hata sitakuandika jina kwa sababu za kiusalama.
Yaani aliyekuteua wewe nani?
Serikali iliyoko madarakani.
Ndio imekuteua kwa msingi hivi.
Yaani wameniamini.
Ndio akakupa daftari na peni.
Okay basi. Unakaba? Hichi unacho.
Ndio nakuuliza, ndio amekupa daftari na peni?
Sio na kupatia hii siri unaenda kutangaza una siri.
Siri nayo ndio.
Mimi ni usalama wa taifa. La wasitaki watu wajue, sipendi.
Yaani ndo nimejua. Alafu eti sio eti, yaani kusema hivyo eti ndio umeona kama umenipa nani, sawa?
Nimekumegea kama dondo, nimekung'atia kidogo hiyo, sawa? Sisi usalama tutakagi watu. Wewe vipi wewe? Hey. Zima usalama hapo kazi. Sipendi hata watu wajue. Zima gari.
My Lord, I wonder.
Sipendagi watu wajue. Mpaka gari limenitii limeondoka. Sababu nini? Watu wa usalama system.
I wonder.
Ufanya una shilingi ngapi hapo? Sasa hapo kinachokuchekesha ni nini?
Yaani sio kinachonichekesha, naangalia
Kasongo
What do you laugh my nigga?
mobali na nga.
Yaani unacheka nini hapo?
Kasongo
upumbavu wako na
Ona
mbona wewe
ushangaa.
anavyocheka.
songa libala Kasongo yeye.
Unacheka kama mpumbavu. Unacheka nini hapo? Okay. Kwenye deni letu la taifa unachangia shilingi ngapi?
Kasongo mbona wewe
Hebu
Haya yote majina haya.
acha kujifanya punguani, hebu acha ujinga, utaishia jela.
mobali na ngai.
Nini sasa?
Yaani nakwambia hivi, utaishia jela.
Wewe unadhania hizo hela kwamba nakula mimi?
Ndio nakwambia hivi, acha huo ujinga, utaishia jela.
Haya, okay, huna milioni unatoa shilingi ngapi? Mpaka milioni nyewe mshakalili, umekalilishwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume.
Ya nini? Ya nini? Ya nini hiyo milioni? Ya nini?
Basi sikiza, sawa? Hamna haja ya kulumbana ewe mwanadamu mwenzangu, sawa? Chochote ulicho nacho tumnunulie kwanza huyu mkusanya deni la taifa ka gari kadogo kakuzunguka kama sasa. Unakaa na gari wewe unafanya kazi gani kwa hili taifa? Tunaojenga taifa tunatembea kwa miguu. Usalama tumnunulie gari. Wakawachangia shilingi ngapi kwenye kumnunulia usalama gari?
Yaani mimi sikuelewi. Yaani mimi tangu tu umeanza maelezo haya mimi siyaelewi. Mara sijui deni, mara sijui nini jamani.
Bwana, hivi wewe niongee nini ili unielewe? Haya, magari hata unadhani basi ni bei. Okay, naenda hapo hapo Sinza Mall, sawa? Kwa Sky Motors pale tunachukua gari kwa bei rahisi. Sky Motors bei hivi Kitonga, wana garage itakuwa wanatengeneza pale pale. Haya, mna shida gani usalama wenu nikiishi vizuri? Yaani ndio shida ya bongo. Mmoja akifanikiwa kama vile kinakuuma. Wewe nikipata gari usalama kutoka Sky Motors, wewe inakuuma nini mwanadamu?
Sawa, hebu
Angalia bwana, jishike shike bwana hapo. Au nikutajia akaunti ya nani ya serikali. Ila jina linakuja nani? Isaac Feliaza.
ngoja. Namba ya serikali jina kuja Isaac Feriaza. Sawa, asa ngoja nimpigie mkuu wa kituo cha nani.
Cha nini sasa? Sisi tunajificha, hatupaswi kufahamika.
Nimwambie kwamba
Wewe utafungwa. Sisi tunajificha.
sasa unajificha kati watu tunakuona.
Sisi tunafahamika ni kwa rahisi tu. Kuna mimi, sawa, kuna wenzangu walishatembea mbele za haki.
Ndo na
Bwana warehemu, maana hawakujua walitendalo, wametutoka.
sawa, ndo nasema hivi ngoja
Kwa chochote unampigia utafungwa wewe.
acha ni ndo nasema niulize kwamba sasa hivi hao wanapita mtaa kwa mtaa.
Bwana sasa ndo nini? Unachangia taifa lako uchangii?
Ndo yani nataka nijue kwa utaratibu upi, sababu mimi ninavyojua mimi kama Mtanzania natakiwa ili niweze nifanye vitu vyangu kiuhalali, nilipe kodi, sawa, shughuli zangu ziende kwa ili.
Yaani Okay, basi wiki hii utolipa kodi, nipe hiyo hela, nitajua namna ya kuongea TRA na washikaji kule. Mshikaji wangu anaitwa Amos, Yohana, wote wanangu.
I'll tell them and we will solve it.
Nilikuwa naongea na punguani muda wote. Watu wananisubiri kwenye ibada, watu wananisubiri kwenye ibada.
Nini tena? Ah, wewe. Napanda hapa, nakusababishia ajali, napanda hapa.
Nitaondoka na wewe.
Unakuwa umeua usalama.
Nitaondoka na wewe.
Sikufichi, napanda hapa.
Nakwambia nitaondoka na wewe. Hebu nitolee ujinga wako.
Ah, huyu anijui wewe.
Niondolee ujinga.
Unagonga serikali, hai gonga serikali. Gonga. Gonga serikali.
Hivi wewe hata NIDA wewe una kitambulisho cha NIDA wewe?
Usalama wana kitambulisho cha NIDA wewe. Sisi tuta
Wewe nani yenyewe sababu ujulikani?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hebu sogea, hebu sogea bana.
Kwa chochote.
Kipi?
Ah bwana bwana.
Wewe ni tapeli kama wewe wengine.
Ilinde serikali bwana. Hapo kwa dashboard hamna hela kulipa serikali.
Hamna.
Ah, hamna. Sawa. Sawa, acha mimi nitajua cha kufanya. Nitapiga simu juu. It's okay, nitajua cha kufanya.
Hebu nione
Sisi
Kasongo
hiyo simu.
tutataniana.
yeye.
Nitajua cha kufanya.
Sawa.
Wewe vipi, una chochote kweli?
Mobali nanga. Kasongo mbona wewe.
Utakufa, you will die.
Songa libala. Oh yeah.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.